Habari wapendwa, natumaini ni wazima wa afya. Karibuni kwenye kipindi chetu ambapo leo hii tunakwenda kujifunza jinsi ya kukata na kushona kimono kama ambavyo kiko kinaonekana. Kimono hiki ni reversible ambacho unaweza kavalia sehemu yoyote, unaweza kavaa kwa ndani au nje kama ambavyo mimi niko nakibadilisha hapa, navalia upande mwingine. Kinaitwa waterfall kimono ambacho kama nilivyosema unaweza kavalia sehemu mbili kama ambavyo nimegeuza hapa tena. Basi tuanze pamoja.
Okay wapendwa, hii ndio pateni zetu mbili ambazo tumeshakata video iliyopita. Kama hujui jinsi ya kutengeneza hizi pattern, basi kuna linki hapo chini unaweza ukaenda kujifunza. Hiki ni kipande cha nyuma ambacho kina sehemu ya zipu na hiki ni kipande cha mbele ambacho hakina zipu. Kwa sisi tutakwenda kutumia kipande cha nyuma ama cha mbele, vyovyote vile. Kama utatumia cha mbele, basi sehemu ya shingo huku itabidi upunguze na sehemu ya kwapa itabidi upunguze. Lakini kama ukitumia hii pattern ya kipande cha nyuma, hii sehemu ya zipu tutakwenda kuificha kwa sababu hatuweki zipu kwenye kimono chetu hiki. Hichi kipande cha nyuma tumekikunja sehemu ya zipu, basi tutakwenda kukata kimono chetu hiki. Unaweza ukavaa kwa ndani ama kwa nje. Kwa hiyo vitambaa ambavyo tunakwenda kutumia hatutumii lining, lakini kama utapenda kuweka lining kwa ndani ni sawa, lakini kwa sisi tunatumia vitambaa kabisa ambapo unaweza ukaivaa kwa ndani au kwa nje. Kwa hiyo hapa tumekunja mara mbili kitambaa chetu namna hii, halafu tutaweka pateni yetu kwa juu namna hii, kisha tutakwenda kukata. Tutakata huku kote tukifuata mzunguko wa pattern kama ambavyo kinaonekana hivi. Kwa tumemaliza, tutakwenda kukata tena cha pili kama hiki. Hichi ndio kitambaa ambacho tunakwenda kutoa kipande cha pili cha nyuma, ambapo pia tumekikunja mara mbili, halafu tutakiweka hiki juu ili kuweza kutoa kopi. Tumetoa viwili kama ambavyo mko mnaona, hiki cha kwanza na cha pili ni hiki hapa. Hivi vyote vitakuwa ni vipande vya nyuma vyote viwili. Tutakwenda kukata vipande vya mbele ambapo tutatumia pateni yetu ya mbele kukata kipande cha mbele. Basi tumechukua pateni yetu ya kipande cha mbele kama ambavyo mko mnaona hapa. Kwa hiyo tutakwenda kuweka alama inapoishia au tunaweza tukaiacha hapa hapa, lakini hii sehemu kutoka sehemu ya shingo tutapunguza shingo yetu kwa sababu hii ni ndefu sana. Tutaweka shingo sawa 4 hapa, kwa hiyo shingo yetu itaishia maeneo haya. Na kutoka hapa kuja huku tutaongeza kama inchi 16. Sio lazima uongeze 16, unaweza ukazidisha au ukapunguza, yote ni sawa. Kwa hiyo baada ya hapa sasa tutanyosha mstari kutoka hii sehemu ambao tumeongeza 16 kuja mwisho wa gauni letu, kutoka kwenye shingo kuja kwenye 16 na kutoka kwenye hiyo 16 kuja kwenye urefu wetu. Baada ya hapo tutaangalia katikati ya urefu ambao tumeupima sasa. Hapa ni 41, kwa hiyo katikati ni 20 na nusu hii sehemu. Kisha tutaongeza inchi 2 kwa sababu tunataka tutengeneze duara, tutaki nyoke kama ilivyo hivi. Lakini kama unataka nyoke mstari unaweza ukaacha kama hivyo. Na hiyo tutakwenda kukata. Kwa hiyo hapa ikumbuke tumekata kimoja, tutakata cha pili cha hivi. Huku ni nje, kwa hiyo na hiki itabidi kiwe kwa nje.
namna hiyo. Kwa hiyo hapa tuko navyo viwili, basi tutakwenda kutoa viwili tena vyeusi kama hivi. Hapa tumekunja mara mbili namna hii. Kwa hiyo tunakwenda kutoa vipande viwili, ambapo tutaweka kipande chetu cha kwanza juu ili tuweze kutoa kopi. Naona kwa hiyo hapa tumekwisha kumaliza. Kifuatacho sasa hapa, baada ya hapa, kwa sababu sisi hatuweki mkono, sehemu ya bega tutakwenda kuipunguza kidogo, lakini wewe kama utataka kuiacha hivyo hivyo na upana wake ni sawa pia. Kwa hiyo sisi hapa tutakwenda kupunguza inchi 1.5. Tutasogeza huko hivyo, na vipande vya nyuma tutavichukua, tutapunguza pia inchi 1.5 namna hiyo. Kifuatacho sasa tutakwenda kushona. Hichi ni kipande cha nyuma kama ambavyo kinaonekana hapa. Tutachukua vipande vyake vya mbele. Hiki cha kwanza kitakaa hii sehemu na cha pili kitakaa hii sehemu. Na baada ya hapo sasa tutakwenda kuunga hii sehemu. Tutaunga sehemu ya bega hapa na hapa tutaunga sehemu ya bega kwa hiki. Tutachukua na kipande chetu kingine cha nyuma. Okay, kwa hiyo hiki ni kipande cha kwanza cha mbele. Tutakwenda kuchukua na kipande cha pili cha mbele. Kwa hiyo tutakwenda kuunga sehemu ya bega. Basi tuviunge kama hivi. Sehemu ya bega pameshaungwa namna hiyo, na kipande cha pili na chenyewe pia kimeungwa sehemu ya bega ambayo ni hii hapa. Baada ya kuunga sehemu ya bega, tutakwenda kuweka dati zetu. Tutachukua hiki cha nyuma, kile kipande chetu cha nyuma ambacho tulikikunja hapa, tutakwenda kukiweka hii sehemu ili tuone sehemu ya dati iko wapi. Sehemu ya dati inaanzia hapa, hapa ndo katikati
What we do here is go back, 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 back.
na inaishia hapa. Kwa hiyo tutakwenda kushona dati yetu hapa, ambapo tutashona kwa nusu inchi kuja hii sehemu, tutashona kwa nusu inchi kuja hii sehemu. Kwa hiyo utashika hivi kitambaa chako namna hii, alafu utashona kutoka hii sehemu kuja hapa na kutoka hapa kuja hii sehemu. Utashona hivi kwa hichi kitambaa kwa upande huu, na upande wa pili pia utapima sehemu ya dati, na kwa vipande vya mbele pia tutakwenda kuviwekea dati. Kwa hiyo utachukua pattern ya kipande cha mbele ambayo ni hii hapa, utaweka alama sehemu za dati. Ya kwanza hii hapa, hapa ni katikati na hii sehemu. Kwa hiyo dasi yetu itakuwa maeneo haya, huku utatoa nusu inchi na huku nusu inchi, halafu utaunganisha hii sehemu na hii sehemu na huku na huku. Kwa hiyo dasi yako pia utakwenda kuishika hivi, utashika hii sehemu, ukishashika hivi utashona kuanzia hii sehemu, utashona utashona mpaka mwisho. Na upande wa pili wa kipande cha mbele utafanya hivyo, na kwenye hiki kipande utashona hivyo hivyo vya nyuma na vya mbele utaweka dati. Tayari tumeweka dati kwa vipande vya nyuma kama ambavyo mko mnaona hapa, kwa ndani na kwa nje pataonekana namna hii. Lakini pia kwa vipande vya mbele, kwa nje itakuwa namna hii, kwa ndani itakuwa hivi. Kwa hiyo baada ya hapa sasa tutapanga hivyo, na upande wa pili tutakipanga namna hii.
Baada ya hapo sasa tutakwenda kushonea inchi 1.5, inchi 1.5, inchi 1.5, inchi 1.5 mpaka mwisho. Maana hiyo inchi 1.5 ndio inchi ya kushonea ambayo tuliiweka. Na upande wa pili tutaanza kushona kuanzia kwa pani, inchi 1.5, inchi 1.5, inchi 1.5 mpaka mwisho kwa vipande vyote viwili, hiki cha kwanza na hiki cheusi tutafanya hivyo. Basi tumeshaunga pembeni kama ambavyo mko mnaona uzi ulipopita, umepita huko. Namna hii tutageuza kwa nyuma, itakuwa hivi. Na hiki kipande pia cha kitenge na chenyewe tumeshakiunga pembeni mbele kama ambavyo pako panaonekana hapa, na kwa nyuma pia pako namna hii tumeshaunga. Basi hatua inayofuata sasa tutakwenda kushona namna hii, tutakwenda kukiachia hivi, halafu tutachukua cha nyuma hiki cheusi tutakiweka namna hii. Baada ya kuweka, tutakwenda kushona sasa. Utahakikisha shingo na shingo vinaoana, kwa hiyo utapitisha uzi wako hapa, utaendelea, utashona, utashona mpaka mwisho huku, utageuza na pembeni, utaendelea kushona, utaendelea kushona pembeni, halafu utakuja na chini utashona, yani utazunguka kote, utashona mpaka mwisho. Basi tushone. Basi tumeshona, tumepitisha uzi kama ambavyo mko mnaona, umepita hii sehemu yote ukashuka huku mpaka chini, tumepitisha uzi kote. Na baada ya hapo tutakunjua ndani nje nje ndani kupitia sehemu ya kwapa. Tayari tumegeuza namna hii. Kwa hiyo kama ambavyo mko mnaona, humo ni ndani, unaweza ukaamua pakawa nje, pakawa hivi, pakawa hivi, au kaamua kuvaa kwa huku sehemu ya kitenge, yote ni sawa. Kwa tutakwenda kumalizia sehemu ya kwapa, ambapo hii sehemu ya kwapa tutakwenda kushona kwa ndani, yani unakunja hivi kidogo, na hiki kingine cheusi na chenyewe unakunja kidogo, halafu unakazia uzi kwa juu. Kwa hiyo utazungusha kwapa lote, unakunja kidogo na cheusi unakunja kidogo, unapitisha uzi kwa juu kwapa zote. Basi tumeshashona sehemu ya kwapa kama hivi, tumekazia kwa nje kama ambavyo mko mnaona. Kwa hiyo sasa tumekwisha kumaliza. Kifuatacho utakwenda kunyoosha, utahakikisha unanyosha vizuri, hizi sehemu zinaonekana. Utanyoosha vizuri, utakipanga namna hiyo. Mpaka hapa somo letu limekamilika. Kama kuna swali lolote basi usisite kuuliza. Ngoja basi tujaribishie nguo yetu tuone itakavyoonekana.
Na hichi ndio kimono chetu kimeshakamilika. Kama kuna swali lolote basi usisite kuuliza, comment hapo chini. Comment yako nitaifanyia kazi. Asanteni.